Ya hello, habari, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Basi leo tutaenda kujifunza jinsi ya kufanya extension. Hatua ya kwanza ni tutakuwa tunasuka mibinjuo, lakini tunavyosuka mibinjuo ni tunasuka huku tunaacha nywele. Kama hivi tumesuka mibinjuo miwili, unaacha nywele, unasuka mibinjuo miwili, unaacha nywele. Nawakaribisha sana katika chuo cha urembo cha Mamdogo Beauty kujipatia mafunzo ya ususi, urembo pamoja na makeup. Gharama zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kidogo kidogo. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala Rangi Tatu pamoja na Kigamboni Ferry. Wale wa mikoani hostel pia zipo. Kwa basi hapa naenda kusuka mbinjo wangu wa tatu, huu ndo unakuwa wa mwisho, lakini hizo nywele za mbele zote nitaenda kuziacha. Hii ni kwa ajili ya kuweka extension yangu ipendeze na ivutie vizuri zaidi na zaidi. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Una share, una like, una comment nini utapenda kujifunza kwenye video ijayo. Kwa hapa nitaenda kusuka tu mbinjo wako. Naamini kama unafuatilia channel yetu utakuwa umejifunza tayari kusuka mbinjuo na sasa hivi unausuka vizuri. Kwa hapa ni marejeo tu. Kwa wale ambao wafahamu kusuka mbinjuo, andika tu jinsi ya kusuka mbinjuo Mamdogo Beauty, na video itakuja na utaweza kuitazama hadi mwisho. Basi huu mbinjuo wako unavyosuka hausuki hadi mwisho, unausuka unaishia katikati kama hivyo na kuendelea. Kwa baada ya kumaliza mbinjuo, unachukua vini lako unapima. Ukishapima unakunja mara mbili. Hakikisha vipande vinakuwa viwili. Hii ni ili vini lako liweze kujaa vizuri. Kwa baada ya kuweka vipande viwili unakata kama hivyo hapo. Unakata afu unachukua sindano na uzi ndio unaanza kushona. Kwa kama hivyo zipo mara mbili. Huku ambako ni kwenye maungio ndio unashona. Usishone hapa kwenye kona. Unaanza na huku kwenye maungio ambako ni weaving limeishia na weaving limeishiria, ndio unaanza kushona. Na wakumbusha tena kujiunga na chuo cha urembo cha Mamdogo Makeup ili uweze kupata mafunzo bora na sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa kwenye jinsi ya kushona weaving ni unatoboa kwenye mgongo wa weaving. Kama hapa ukishatoboa kwenye mgongo wa weaving unaingiza kwenye nywele yako. Unaingiza kwenye nywele yako vizuri kama hivi, unainua juu. Unasuka tu kwenye mgongo wa weaving, unainua juu, unavuta. Kwa sababu hapa ni mwanzo, utasuka mara mbili. Jinsi unavyoendelea unakuwa unaingiza tu mara moja inatosha. Kwa kama hivi unaingiza unavuta, unakuwa unaingiza unavuta. Yaani just kama unavyoshona tu nguo, kwa ndo utashona hivi hadi kufika mwisho. Ya, karibu sana ujiunge upate mafunzo sahihi ya urembo, makeup pamoja na ususi. Gharama zetu ni nafuu sana, unaweza kulipa kidogo kidogo. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala Rangi Tatu, Kigamboni Ferry, Pugu Kajiungeni. Wale wa mikoani hostel pia zipo kwa gharama nafuu sana sana. Basi hapo utaendelea kulishonea hadi utakapofika mwisho. Na ukifika mwisho ni unaloki uzi wako. Unaloki ili isije baadaye ikafumuka yenyewe. Kwa kama hivi hapa mwisho ndio tunakwenda kuloki uzi wetu ili usifumuke. Baada ya hapo ni utafumua zile nywele zako za chini. Hii tunafumua ili kuchanganya weaving pamoja na nywele za mteja. Kwa kama hivi unafumua tu hadi mwisho, alafu unazichana zote kwa pamoja. Hii inasaidia kwamba weaving lako lijichanganye vizuri na nywele za mteja, na mtu akiangalia asione kwamba ni weaving limeshonewa. Anaona tu ni nywele za mteja zipo moja kwa moja. Na unaacha nywele nyingi ili nywele ziwe nyingi kuliko weaving. Kwa utazichana kama hivyo, utazichana vizuri, utachukua weaving lako nalo utalichanganyia kama hivi unavyoona jinsi tunachana juu, unakuja unachana na chini ili nywele ziweze kuchanganyika na weaving vizuri. Kwa hii ya juu nayo utatoa ya juu nayo utaenda kuishonea. Kwa kama hivi unakuja unapima just kama mwanzo, unapima vizuri. Ukishapima unakunja zinakuwa mara mbili, unaanza kushonea weaving lako. Kama ukuona vizuri basi tizama hapa ili uweze kujifunza.
Kwa kama hivi ukishashona hapo, unaingiza sindano yako, unakuja unaingiza kwenye mbinjo wako kama hivi. Unaingiza tu taratibu, unainua juu, hakikisha unachoma kwa umakini usije ukamchoma mteja wako. Kwa hapo unaingiza, unainua juu, unarudia tena na tena. Kwa utashona vizuri. Hapa mwanzo tunashauri kurudia mara mbili ili iweze kukaza vizuri nywele zako. So mteja baadaye akitoka akipanda pikipiki nywele zake zinafumuka. Kwa hiyo hapo utaenda kushona tu vizuri kama hivi. Utainua sindano yako, unavuka distance kidogo, usivuke distance kubwa maanake weaving lako litaachana. Kwa hiyo unavuka distance kidogo kama hivi. Ya, kwa ukishavuka distance unaingiza sindano kwenye weaving. Hakikisha unaposhona unashona kwenye mgongo wa weaving. Unashona kama hivi kwenye mgongo wa weaving, unakuja unaingiza kwenye mbinjo wako. Ukishona huku chini nywele inakuwa inalegea, lakini ukishona kwenye mgongo wa weaving nywele yako inakaza moja kwa moja. Nawakumbusha tena kujiunga na chuo cha Mamdogo Beauty Training Center ili uweze kupata mafunzo sahihi na bora zaidi ya urembo. Ukijiunga vyuo vingine unaweza usipate kitu ambacho unakihitaji. Kwa tunakaribisha Mamdogo Makeup ambayo tupo Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu pamoja na Kigamboni Feri. Kwa hapa mwisho naenda kuloki uzi wako kama hivi, unashusha chini. Hapo ni unakata tu na kuendelea. Kwa baada ya kumaliza hapo utaenda tena utafumua kama tulivyofanya pale mwanzo. Utafumua, utazichana kuziunganisha weaving lako pamoja na nywele zako. Maanake hapo ukishafumua hadi mwisho ni utazichana tu kawaida, alafu utamalizia kushonea weaving lako. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Una share, una like, pia unabonyeza alama ya kucomment na unaandika comment yako hapo nini utahitaji kujifunza kwa baadaye tena. Kwa ukishamaliza hivyo, hatua inayofuata manake ni utashonea kote. Kwa tunapeleka video haraka haraka ili muweze kuelewa. Hatua inayofuata hapo, just nywele zako zile utakuja utazitoni. Unaweza ukazitoni au ukazipiga pasi. Kwa ni wewe tuna jinsi utakavyopenda. Ukizitoni ni sahihi, ukizipiga pasi pia ni sahihi. Kwa hapa sisi tumeamua tu kuzitoni nywele zetu vizuri kama hivi. Manake ukishazitoni hapo ni zinaachia mawimbi, zinaendana na weaving lenyewe. Lakini kama weaving lako ni straight, hakikisha unazipiga pasi ili ziweze kuendana na weaving. Kwa kama hivi sisi tumezitoni kwa sababu weaving letu ni lina mawimbi, lakini lingekuwa halina mawimbi basi kungekuwa hakuna haja ya kulitoni, ni tungepiga pasi tu alafu tungembana mteja wetu. Lakini hapa tunalitoni. Baada ya kutoni, hatua inayofuata ni kumbana mteja. Mteja unambana kulingana na uso wake ulivyo au sura yake ilivyo. Kama mteja amekuja anataka kumbana style yake, unaweza kumbana kulingana na style yake yeye mwenyewe anavyoitaka. Kwa hiyo utatoni vizuri kama hivi. Tunaona ukitoni ni kutengenezea mawimbi, tunaona nywele jinsi zinavyojitengenezea mawimbi. Hapo unachukua weaving lako unalichanganya na ile nywele ambayo umeitoni. Utakuja utalichana tena vizuri kama hivi. Sasa kuhusu kutoni weaving, hakuna ulazima sana, inategemea. Kama weaving lako ni lafaa kutoni, unaweza ukalitoni, lakini kama halifai kutoni usilitoni, maana utaliharibu. Kwa baada ya kumaliza hapo ni utaenda tu kumbana mteja wako vizuri kama hivi, na ukitizama hapa haionyeshi kwamba hili ni weaving. Yaani 100% inaonyesha ni nywele za mteja, kwamba ni nyuma tu zina rangi. Asanteni na karibuni sana chuo cha urembo cha Mamdogo Makeup muweze kujifunza na kupata huduma iliyoko sahihi. Hii ndio final touch. Tunaona jinsi mteja alivyopendeza na anafurahia zaidi na zaidi. Karibuni kupata huduma, karibuni kupata mafunzo. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu, Kigamboni Feri pamoja na Pugu Kajiungeni. Wale wa mikoani hostel pia zipo. Asanteni sana.